Shule za sekondari msingi JSS eneo la Kipini, kaunti ya Tana River wanaitaka serikali kuwapa uhuru wa kujisimamia. Kulingana na walimu hao, kuunganishwa kwao na walimu wa shule za msingi kunawapa changamoto kutekeleza mfumo wa elimu wa CBE. Walimu hao pia wanaitaka tume ya walimu TSC kuajiri walimu zaidi wa JSS ili kutatua changamoto ya walimu kufunza masomo ambayo hawajasomea.
Autonomy power! Scrap comprehension power! JSS power!
We are saying autonomous leadership is the only thing that will give our JS teachers their own leadership and their own space to act and also expedite what they were taught in campus.
And again, the interns teachers, we are basically, it's kind of neglection. So the government should not neglect us. They should. They should. We want the confirmation of the 20,000 interns who are currently serving.
Autonomy will bring good environment or conducive environment in schools. This JSS teacher will deliver to the learner, and teaching learning will take place. And when that takes place, it means we are building our future.
Without fear or contradiction, I want to say that these JSS, they need autonomy so that they will be independent, they get the proper skills to train those students, because they trained as a senior, they trained as a secondary teachers.
Kwa hivyo tunataka TSC ikuje na ule mpangilio mzuri wa ile guideline ambayo itatuonyesha ya kwamba ile posting letter yangu ambayo ilikuwa inasema mimi ni mwalimu wa English and Literature, iweze kuajiri walimu wengine, mimi nifunze Kizungu, iweze kuajiri walimu wengine wa Kiswahili, ili tuweze kudeliver vizuri na tusaidie mtoto wa Kenya.
Na mtazamaji.